Jamani, mme wangu, za asubuhi. Sasa hivi hauna muda kabisa hata wa kupumzika na mimi. Kwani we mwanaume umekuwa na shida gani? Au hata sikuelewi. Yaani mpaka akili yangu inachanganyikiwa jamani. Una shida gani? Niambie ili tuweze kusolve. Unanichanganya mwenzako, tafadhali. Kama kuna kitu nimekukosea, ni bora ukaniambia. Eti baby, kuna shida gani kwani? Niambie mwenzako. Unanifanya nikose amani kwenye hii nyumba, lakini shida ni nini? Niambie tu ili nijirekebishe.
Mbona unajisahau hivyo Mary? Au uliniambiaje? Uliniambia niwe bize na mambo yangu na nisikufuatilie kabisa. Sasa hivi niko bize na mambo yangu, naona unaniuliza eti oh, mbona uko bize sana, hautaki kupumzika na mimi? We pumzika tu, ila mambo ya kuniambia oh, tupumzike pamoja, usinishirikishe mimi mambo yako, kama ulivyonikataza kwamba nisikufuatilie na nisikuulize chochote. Kwa kweli, yani wanawake wengine shida tupu.
Tony, nisamehe jamani. Unajua nilizungumza vile, sio kwamba nilikuwa namaanisha mpenzi wangu. Naomba haya mambo yaishe na tuishi vizuri tu kama mwanzo. Shetani alinipitia tu. Tafadhali usinifanyie hivyo na usiwe na hasira na mimi. Nisamehe tu. Mimi ni binadamu. Tambua sijakamilika hata kidogo. Nisamehe jamani, please. Usiponisamehe wewe, mi nitaishije? Nisamehe baby, tafadhali nionee huruma.
Tutazungumza baadaye. Sasa hivi niko bize kidogo, nawahi kazini. Nadhani umenielewa. Kama kuna jambo lolote unataka kuzungumza na mimi, nisubiri hadi nitakaporudi kazini. Usinivurugie kabisa siku yangu, maana wewe nakujua vizuri. Ushaanza kidomo chako asubuhi asubuhi. Niache mimi nikafanye kazi. Hayo mengine nadhani tutaongea baadaye. Sawa?
Jamani Tony, kwa nini unanifanyia hivyo? Najua ndio nilikukosea, lakini unapaswa kunisamehe. Jaribu kunisikiliza hata kidogo tu, maana haichukui hata dakika 2. Hapa unaniambia oh, nikusubiri mpaka baadaye, na mimi najua huwa unachelewa kurudi. Unaweza ukarudi saa 6 usiku, mara saa 7, unakuta mwenzako nishalala. Naomba tuzungumze sasa hivi bana, tafadhali. Usiwe na hasira na mimi, nisamehe.
Eti narudi saa 7 mara sijui saa ngapi. Kwani aliyesababisha mimi niwe nachelewa kurudi ni nani kama sio wewe? Mwanamke una maneno, hata huniheshimu. Na sasa hivi unataka nini kwangu? Eti unataka nini? Si ulikuwa unaninyanyasa wewe? Endelea. Uliona mashoga zako wana faida sana kuliko mimi. Hata usiichoshe akili yangu. Kama huwezi kusubiri basi.
Jamani baby, sasa unafanya nini hicho? Mbona tumeshaongea na nimesha kuomba msamaha, lakini kwa nini unakuwa na hasira hivyo? Kwani haya mambo hayawezi kuisha au mbona una hasira sana? Nisamehe bwana, turudi kama mwanzo. Nitakuwa na hasira mpaka lini? Nimeshakwambia ni shetani alinipitia tu. Sidhani kama nitarudia tena kufanya makosa kama hayo. Nisamehe bana. Jamani.
Naona sasa hivi unanidanganya sana. Kila mtu akifanya kosa utasikia shetani alinipitia tu. Kwani mbona mnampa shetani uhusika ambao sio wa kwake? Unafanya kwa akili yako mwenyewe. Unamnyanyasa mme wako, haumpi muda kabisa mme wako ndani ya ndoa, alafu unaanza kumsingizia shetani. Shetani gani aliyekupitia? Unanidanganya tu. Awe shetani, mama shetani au bibi yake shetani. Mimi usiniambie lolote. Na kujua vizuri wewe tabia yako jinsi ulivyo. Mwanamke huna heshima kabisa.
Usinifanyie hivyo basi. Tujaribu kuongea ya mambo yaishe. Kwani utakuwa na hasira na mimi mpaka lini? Ni makosa yangu ndiyo najua, lakini hauna haja ya kunifanyia hivyo. Sasa tunaishije hivi jamani, mme wangu? Tafadhali acha hasira. Nimeshatambua makosa yangu, ndio maana nimekuomba msamaha babe. Tafadhali nisamehe sana. Mwenzako roho yangu hadi inaumia hapa nilipo. Nitafanyaje mimi jamani? Tony, nisamehe Tony, nakupenda.
Unajiliza we, lia tu. Hata ukitaka kukesha kwa kulia, lia tu. Ulinifanyia vibaya, mimi nakuambia we mwanamke, kwa nini unanifanyia hivi? Unanijibu shiti, unanijibu kama mimi sio mme wako. Sasa hivi unanililia, unanililia ili iweje? Ni kwamba we unaumia sana kuliko mimi. Hata mimi nilikuwa naumia hivyo hivyo. Kwa hiyo hauna haja ya kujilizaliza hapa. Hauna haya wewe, mwanaharamu mkubwa. Tena nisione unalia mbele yangu, nitakuwasha vibao sasa hivi. Naona unanichukulia poa wewe. Ukimya wangu unaona mimi ni mjinga. Sitaki kabisa mzaa na wewe.
Amna Mume wangu, ni makosa yangu. Samahani basi, naomba yaishe. Usinifanyie hivyo mwenzako. Unajua nilikuwa na hasira tu, hata sielewi zile hasira nilikuwa nimetoa wapi. Ni kweli nilikuwa sijui thamani yako, nilikuwa sikuheshimu, nilikuwa sina muda na wewe, lakini sikujua nafanya nini. Tafadhali naomba unisamehe, usinikasirikie hivyo.
Baadaye tutaongea wakati mwingine, mpaka nitakaporudi. Unisubiri sawa?